Radhiallahu anhu qala khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alitoa khutba, na heading ya ile khutba ni al-khawkha walmamaru fil masjid, ni kilango. Maana kulikuwa nino Mtume pale msikitini, ile milango ya kuingilia msikitini kwake ni kijilango kidogo hivi. Basi ndo lengo nino hadithi ya leo. Sasa huyu Abu Said al-Khudri asema Mtume alitukhutubia siku moja, faqala, akatuambia inna Allaha khayyara abdan baina dunya, Mwenyezi Mungu alituteuza baina ya dunia wa baina ma indahu, baina ya dunia na baina yake yeye Mungu. Fakhtara ma inda Allahi, mimi nikatagua lile atakalo Mungu. Jamaa hawakufahamu, lakini Sayyidina Abubakar alifahamu. Fabaka Abubakar, Abubakar akalia radhiallahu anhu. Fakultu, nikamwambia fi nafsi, katika nafsi yangu, ma yubki hadha shekh, jambo gani lamliliza huyu? In yakunillahu, ikiwa Mwenyezi Mungu khayyara abdan baina dunya wa baina ma indahu, ikiwa Mungu amempendelea huyu mja baina dunia na baina ambao kwamba nayo yeye Mwenyezi Mungu, fakhtara ma inda Allah, mimi nimetaka latakalo Mungu. Manake baina dunia ni kuishi na baina kutaka kwa Mungu ni Mungu mimi kwenda kwake. Sayyidina Abubakar yeye peke yake ndio alifahamu kwamba Mtume yuafa sasa, kuisha maneno, risala ishamalizika. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wa sasa, fakana alikuwa katika hadithi hii yasema, fakana Rasulullah, alikuwa Mtume huwa al-abd, yeye ndio ule mja. Aliposema kwamba inna Allaha khayyara abdan baina dunya, mja ni yeye, alikuwa ajisema yeye. Wakana Abu Bakar, na alikuwa Abu Bakar a'lamana, alitujua, alikuwa ajua zaidi kutushinda sote, alifahamu, ndo akalia. Fakala Abubakar, akamwambia Abubakar, la tabki, usilie, inna amana nasi alayya, wewe hakika wewe ni katika ulioniamini kwangu mimi, fi suhbatihi, katika usuhuba wako, wa mali hii Abubakar, wewe ndio ulionaaminisha katika usuhuba wako na mali yako. Walau kuntu mutakhidhan, lau kama mimi ningekuwa ni mtu mwenye kuweka mtu khalili, nimweka rafiki min ummati khalilan, la takhadtu Ababakar, ningekuweka wewe. Lakini la nabiyya ba'di, hakuna utume katika riwaya nyingine. Walakin ukhuwa, lakini iliyoko ni ukhuwa wa mawadda na mapenzi, kuonesha kwamba Sayyidina Abubakar mpaka dakika ya mwisho na mtume yuko na mapenzi. La yabqa, kisha akasema mtume, la yabqayanna fil masjid babun illa sudda, haitobakia, milango yote itafungwa illa baba Aba Bakar. Sasa maana ya mlango hapa ni kinaya, ni kinaya kwamba hakuna atakayeshika mahali pangu isipokuwa ni Abubakar. Katika hadithi nyingine Mtume asema Abubakar khairu nas wa dinu dinuhu, bora ya watu ni Abubakar na dini ni dini yake. Na katika hadithi nyingine Mtume asema lau wuzina imanu Abi Bakar bi imani al-umma la rajahat imanu Abi Bakar. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kwa Ibn Abbas, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi alladhi mata fihi, alitoka Mtume siku hiyo kwenye maradhi yake ambaye si maradhi yale alofia. Asiban rasahu bikhirqatin, ametoka kitwa wazi, lakini ameweka kitambara hapa kwenye kichwa. Faqa'ada ala almimbar, akaketi juu ya mimbar. Fahamida Allah, akamuhimidi Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi. Siku zote Mtume alikuwa akisema, akianza kusema alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Fahamida Allah wa athna alayhi, thumma qala, kisha akasema innahu laysa minan nasi ahadun, hakuna mtu yoyote amanna alayya, alontendea mimi zema, fi nafsihi wa malihi, kwa nafsi yake na mali yake, min Abi Bakar, kama Abu Bakar. Maneno haya yasema yuwafa, maanake karibu kufa. Min Abi Bakar bin Abi Quhafa. Walau kuntu muttakhidhan minan nasi khalilan, lau mimi nimweke khalil bui wangu niweke bui, basi latakhadtu Aba Bakar khalilan. Lakini walakin khullatul islami afdal, ukhali urafiki wa Uislamu ni bora. Suddu anni kulla khawkha, Mwenyezi Mungu amefunga milango yote fi hadha almasjid ghaira khawkhati Abu Bakar, isipokuwa kilango cha Abu Bakar kiko wazi kwamba yeye ndo atashika mahali pangu. An Ibn Umar radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kadima Makkah, Mtume aliingia Makkah wakati wa fathi Makkah, Mtume aliingia. Fadaa Uthman bin Talha, akamuita Uthman bin Talha. Huyu alikuwa ni mushrik, huyu alikuwa ndio watu wa kushika ufunguo wa Maka. Fafataha albab, akamwambia fungua mlango. Afungua Uthman bin Talha, akaingia kwenye Alkaaba. Ameingia very very humble, sio kwamba ni kiongozi ameingia basi na kujigamba na kunini. Ameingia very very nini, kisha kumrequest yule mwenye kushika ufunguo, hakumwamlizwa, hakumpokonya ule ufunguo. Mwenyezi Mungu akamwambia antuadul amanati ila ahliha, manake alitukua mtume akafungua, alikabana, alibaki nao. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha antuadul amanati ila ahliha, akaambiwa mregeshee, akamregeshea. Muhammad mregeshea ufunguo, alisilimu. Antuadul amanati ila ahliha. Uthman bin Talha akamwambia utabakia kwenu mpaka mtu jair atakuja kutukua kwa nguvu. Na ikawa hivyo hivyo katika tarikhi. Basi fadakhala nabii, akaingia mtume wa Bilal, Bwana huyo, angalia equality, watu wamebobea kwenye kalabaa, kwenye rangi, kwenye nini, akamweka aingia na Bilali. Alipopanda Bilali, akisha akamwambia Bilali, panda uadhini. Wale Makuresha akasema, Muhammad atuonesha mambo, atumia ampandisha huyu kurabu uadhini. Mtume akamweka Bilali bega kwa bega, bampa tu bampa, kuonesha watu. Tena wa Usama bin Zaid, na Usama mtoto wa Zaid bin Harith, babake ni mtumwa akiitwa Zaid bin Muhammad. Usama, na alipoingia kwenye farasi alimpakia Usama. Alipoingia hakumpakia Ali bin Abi Talib wala nani, alimpakia Usama. Mtume akisema hibi ibni hibi, kipenzi, mtoto wa kipenzi changu, alivyokimpenda Usama. Wa Uthman bin Talha, na huyu Uthman bin Talha. Thumma ughlika albab. Pia kuonesha ile hishma Mtume alompa yule Uthman bin Talha, si kwa sababu ya lolote, kwa kuwa yeye ana title ile kutoka jahilia, wao ndo washika ufunguo wa Alkaaba, sio ankuja basi ampokonye tu hivi hivi. Uislamu hautaki hivi, antuadul amanati ila ahliha, lazima amana ile iregeshwe kwa watu wake. Falabitha fihi saatan, aliketi saa nzima, watu wangojea tu, mtume yuko ndani tu Alkaaba. Thumma kharaju, kisha wakatoka. Qala Ibn Umar, Ibn Umar, fabadartu, nikafanya haraka takujua. Masahaba walikuwa very very keen na kujua kumefanywa nini, kwa sababu wataka kufanya afanyavyo Mtume, na Ibn Umar ndo alikijulikana yeye katika masahaba. Abdullah bin Umar ndio akijulikana sana vile alivyokimfuata Mtume. Mtume akiwa nswali hapa naye ataswali pale pale, hata kukojoa alikikojoa pale alipokojoa Mtume. Fabadartu fasaltu Bilal, nikafanya haraka nikamwendea Bilal nikamuuliza. Faqala, Bilal akanambia salla fihi, aliswali. Fakultu fi ayin, ni wapi? Faqala baina al-aswanataini, baina ya nguzo mbili, ile makamu Ibrahim na ni. Qala Ibn Umar, Ibn Umar akasema fadhahaba alayya an as'alahu, nikamwendea an as'alahu kam salla, aliswali ngapi? Wa anhu, na imepokewa kwake Ibn Umar, wallahu rasulu alam.